Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Ni kwamba tumepewa furushi la bid'a, kwamba furushi letu sisi tumejawa na bid'a. Na tafsiri ya bid'a kwa ndugu zetu siku zote, wakilala wakiamka, wakiamka wakilala, huwa wanaifanya bid'a yote ni finari, kwamba hakuna jawabu la bid'a ila ni kwenda wapi? Motoni. Lazima tuyaseme haya kwa sababu wakati tunamtukuza Mtume lazima tuweke defense ya kumtetea mtume wetu na kujitetea sisi ambao tunaacha vitanda vyetu kuwa hapa, na tujaribu jaribu kupata vijinjia kidogo kidogo kutoka kwa mashehe zetu hawa kina Mziwanda, ili tuweze tunatetea tetea kidogo kwa haya tunayoyafanya. Hii ndio tafsiri ya wale ambao wanatuona tuko hapa pamoja na wanawake, kwamba tafsiri yao ni moja tu, kwamba bid'a ni motoni. Sisi wote hivi sasa hivi wote hapa ni watu motoni, sisi wote hapa tukitaka tusitake, kwa tafsiri zao sisi wote tuko hapa ni finari. Ni wapi? Ni motoni, kwa sababu ya kutenda ambalo Nabii Muhammad hakulifanya, hakulitenda. Lakini mimi huwa ninasema kama ni kuingia motoni kwa sababu ya kutenda lile ambalo mtume hakulitenda, basi wasituonee sisi. Mimi naweza nikasema tuanze kumuingiza baadhi ya sahaba mmoja mmoja motoni kwa tafsiri zao. Tutaanza kumuingiza sahaba mmoja mmoja motoni. Mmoja ya sahaba naweza nikamuingiza motoni, tena ni mzazi wake Mtume Muhammad, Abbas. Abbas maisha yote ya Mtume Muhammad akiswalia maiti, tunajua inaswaliwa kimya, na waitu swali ala hadha maiti fardhu kifaya, na kuendelea Allahu akbar, kimya, anasoma suratul Fath, kisha Allahu akbar, kimya, anamswalia Mtume Muhammad. Pamoja imekuja riwaya tofauti mbalimbali, wengine wanasema hapana, kuanzia takbira ya kwanza we mrehemu maiti, pia pili mrehemu maiti, lakini sala ile inasaliwa kimya, na ndio tumezoea watu wa Mwanza na tumefundishwa na babu yangu Shalfani Kiumbe hivyo kimya. Lakini Abbas yaumu min ayami, siku katika masiku, amesimama anaswalia maiti, na waitu uswali ala hadha maiti fardhu kifaya, na kuendelea Allahu akbar, akapiga alhamdu kama anaswalisha lisha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kwa sababu maswahaba wana heshima, mimi na wewe tungeweza kumkokota, unatuletea mambo gani? Sasa maswahaba wana heshima, waliendelea kusikia hii sala mpya kama inaswalishwa lishai kwa sauti, wala dhalin amin. Alipomaliza akaulizwa, kwa nini umefanya haya? Akasema, liuallima nnasa, nimefanya haya niwafundishe wasiojua.
Sallu ala rasulillah.
Kwa hiyo kwa hukumu zao hizo wanazosema, wa kwanza kumuingiza motoni nitamuingiza Abasi, kafanya ambalo mtume hakulifanya. Sasa jiulize wewe swali, Abasi anaenda motoni, alafu wewe mfunga ndevu wa hapa Mwanza unakwenda peponi.
Abasi aende motoni. Abasi baba yake mdogo Mtume Muhammad, yule ambaye hata mvua walikuwa wanaomba kupitia nani? Abasi, na mvua inanyesha. Lakini wa pili tutamuingiza motoni, hem tumuingize Umar ibn Khattab. Tena kitabu kikubwa Zadul Maadi wanakitumia sana. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, Mtume tunajua akifungua sala anafanya istiftahi kimya, wajhatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh. Ndio tunaswali, tukiswali tunafanya hanifa muslima mahana na kuendelea. Lakini anasikika Umar anaanza tu tia nia Allahu akbar, ile dua anayesoma kwa sauti, wajihatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifan muslima wama ana minal mushrikin, kwa sauti. Anamaliza, wanamuuliza vipi mzee? Akisema nimefanya hivi niwafundishe wasiojua. Anatengeneza kitu, Mtume Muhammad anaondoka mwaka wa 11 hakukiacha. Kwa hukumu zao Omar anakwenda wapi? Alafu wewe wa hapa Nyamagana unakwenda wapi? Peponi. Ajabu, ni muujiza. Sasa ukifasiri bida, wanawefasiri wao kwa kutumia ile kullu. Nasema inna ahsana alhadithi kitabullah wa khaira alhuda hadi nabii Muhammad wa shara alumuri muhdithatuha wa kullu muhdithatun bid'a wa kullu bid'atun dalala wa kullu dalala fi an-nar. Ndio wanayefasiri. Wale kullu kullu kullu, wewe kwenye kullu wanayefasiri ni kullu al-umumi tu. Hawana kullu yote, kullu yote ni motoni tu. Wanasahau hata leo wana vitu vingi wanavifanya ambavyo havipo, ambavyo vinatokea leo. Leo kuna lugha ukiingia katika misikiti yao wanasema dawa za kisuna. Ukitafuta hadithi moja ya Mtume sema dawa za kisuna hauipati. Katika misikiti yao unasikia hiyo lugha, dawa za kisuna. Kanya kachukua tu mizizi, miakasozi na kadhalika, kachanganya nini, kwa hiyo dawa za kisuna. Nasema lakini kullu bida hizi kullu, ndugu zangu, babu yangu Sheikh Alfani akata anatufundisha mantiki. Ili mantiki ina vitu vinaitwa alqadaya, ashrutia na hamalia mle ndani. Kwanza hizi kullu utakuta zinaweza kugawanyika kule. Kuna kullu dhati, afu kuna kullu dhati jinsi, kuna kullu dhati naui, kuna kullu dhati faslu, kuna kullu dhati jinsi ardhu amu sijui, kuna ardhu amu, kuna ardhu khasi, zimegawanyika hivyo. Ni sawa unamtuma mtoto leo, ukimtuma kwa dhati, kwa kullu bila kuangalia dhati, atarudi mara 20. Naweza kumtuma mwanangu, nenda kalete soda. Umemtuma lakini kwa dhati. Akifika kule nataka soda, atarudishwa. Rudi. Mwambie mama yako soda gani? Kwa hiyo yule muuza duka anataka ajue jinsia. Anataka ajue. Kwa atarudi soda, na anataka Fanta. Anakwenda anarudishwa tena. Anaambiwa nenda kawaambie Fanta gani? Kwa hiyo kuna kullu dhati hapo tupate jinsia. Sasa nini dhati nawai? Sasa nawai inatakiwa lazima wote nawai. Kullu dhati jinsia, kullu dhati nawai. Sasa Fanta gani? Lazima tena nawai, anarudi tena. Atarudi mara 6 7. Sasa hata hizi kullu kullu zimekaa zina mgawanyiko. Hata Mungu alisema kullu nafsin dha'iqatu maut. Hapo jiwe halipo. Kullu nafsin dha'iqatu, kwa nafsi ni kitu kinatanafusi, kile kinachopumua. Ina maana kitachokufa ni kuku, bata, kiroboti, ndio vinapumua hivyo. Lakini Allah alijua kabisa nikiacha hii itakuwa mawe yapo na vitu vingine vitakuwa vipo, akaleta ingine, kullu shay'un halik. Sasa hii kullu hapa sasa ime moja kwa moja vitu vyote. Sasa mtume unatakiwa muelewe kwa lengo. Ndio maana wanatufundisha mashehe kwamba ni lazima Hii dini ya Kiislamu uende ukaisomee lugha ya Kiarabu, alafu nakataa na wanavyuoni wanakataa kwamba dini haifasiriwi kwa lugha ya Kiarabu. Siku zote dini haifasiriwi kwa lugha ya Kiarabu. Ukifasiri dini kwa lugha ya Kiarabu utamtukana Mungu, ima utamtukana Mtume, ima mtajitukana wenyewe. Dini haifasiriwi kwa lugha ya Kiarabu. Mungu ameteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, la'alakum taqilun, lakini haifasiriwi kwa lugha ya Kiarabu. Dini inafasiriwa kwa lugha istilahia. Utazama dini kila sehemu istilaha haifanyi kazi, lakini mkifuata Kiarabu mtakandamizana, itakuwa shida. Kwa hiyo lazima istilaha ifanye kazi. Ndio maana unaona wakati mwingine tunasema naenda kwenye hitima. Ukifasi watu waelewi, kwa sababu tunasema wanataka ufasiri kwa Kiarabu. Naenda kwenye hitima, lazima aseme bida, lazima apate tabu. Kumbe maana ni ndefu, maana sio hiyo Kiarabu chako nakielewa. Naenda kwenye hitima. Hitima kwa Kiarabu si hitimisho. Naenda kwenye hitimisho, huwezi kunielewa, isipokuwa ile ni arafu yetu. Watu wa usuli, wasema ni arafu yetu. Arafu ni utambuzi, yani mnautengeneza nyinyi wenyewe, kama vile wazungu wametengeneza chombo wakaita distributor. Distribution ni kusambaza. Kwa sababu kuna chombo mle kinasambaza umeme, wakaamua tutengeneze arafu yetu, tukiite nini? Distributor. Maana yake ni chombo kinachosambaza umeme, maana ndefu. Ni arafu yenu. Kule kwetu Kigoma tuna chakula kinaita rowe. Mchina ataita nini sasa? Hihu. Na kina Mziwanda kule Wazarabu wataita nini sijui. Watu wana arafu zao, kuna arafu al-umumi na kuna arafu al-khaswi. Wana zile arafu zao. Kuna watu wanaweza kusema tumeweka arafu tu, tunaenda kwenye maulidi. Ukifasiri kilugha umekuta na maji. Ukifasiri kiistilaha utapata tafsiri. Tunakwenda kaa katika sehemu moja, kazi yetu ni kwenda kumzungumza na kumweleza na kumtangaza Mtume Muhammad. Maana ndefu istilahia. Ndio maana hata wazee walitufundisha. Wazee walikuwa ukiangusha kalamu yako, ukiangusha simu yako, unasema Muhammad. Mwingine anasema shiriki wewe. Shiriki kwa sababu hujui, unataka kufasiri dini kwa lugha. Dini haifasiri kwa lugha, inafasiriwa kwa istilaha. Wazee walisema wanapoangusha simu Muhammad. Ni watu wa balagha. Unajua binadamu akiishi bila balagha ni hasara. Kuna balagha ya asili Mungu ameweka tu unayo, na kuna mantiki ya asili Mungu kaiweka yeye, zile dalatu wadhiya zipo za kiasili zipo. Unaweza kumkamata mwizi nyumbani kwako, chumbani kwako, kumkamata tu, unaweka simu imekaa hivi, afu unatoka. Ukirudi nyumbani, chumbani ukuta imekaa hivi, unajua mwizi kaingia. Umemwona wewe? Nimejua. Mantiki dalatu wadhiya. Sasa katika balagha una vitu ile ijazi. Ijazi ni hadhfi wa kasri. Hadhfu kuondosha baadhi ya maneno lakini hapo au kupunguza. Kiistilaha mtu anapoangusha kitu tu Muhammad ana mambo kayaondosha. Ni sawa sawa na mwizi anakuja nyumbani. Unamsikia mtu apiga mwizi huyo, mwizi, mwizi. Anasema muhindi chori chori. Kumbe maneno yake amehadhifi, ameondoa, amehadhifi. Maana yake akianza haya atakuwa ameshauawa. Aanze jamani, mwizi kashatoka dirishani, nyumbani kwangu, kwenye geti wamekuja, huyu nje na mapanga, nani mwizi shaondoka. Haya mangine ni hadhi, tunapunguza. Ndio maana kuna vitu utatuambia bid'a ni kwa sababu wewe lugha huielewi vizuri. Hatufasiri dini, dini hatufasiri kwa lugha, kwa istilaha. Ndio maana mzee kaanza hapa, mimi kwa sipo lakini atakuwa mzee Fatiha. Sisi watu wanao tunasema fatha ni mafuula li fi'li mahdhuf, taqdiruhu alaykum fatha. Alaykum ni ismu fi'lu Amri. Jamani, alaikum, tusomeni suratu. Tunafupisha. Hadfi ni mambo ya kibalagha balagha. Sasa bila kuishi na vitu hivyo dini huwezi kuifasiri. Ndio maana tukiwa kwenye hitima sisi tunasema hitima. Unaenda kwenye hitima ni arafu yetu. Tungeweza kusema tunaenda kwenye dua, tungesema hivyo. Tunaenda kwenye dua ya kumwombea marehemu, tungesema hivyo. Maneno marefu. Ndio maana kama kina mama wetu wanafanyaga siku za fulani 40. Unapiga kile 40 bid'a bid'a, hujui. Kuna wakati mwingine kuna vitu vya kuficha, ikhfa, kuficha katika mambo ya balagha. Sio kila kitu kiseme, kwa sababu ukisema walima, walima ni vitu sita. Wanatufundisha kina Mzee Mziwanda. Vitu sita. Ukisema walima ni vitu vingapi? Sita. Maana yake ni chakula kinapikwa kwenye mambo sita. Msiwatukane mama zetu wale. Kama natukana mama zetu bure tu. Chakula cha walima ya kwanza ni chakula unapika kwa sababu ya mgeni, labda kuja mgeni hivi. Sisi watu wa Kigoma tunafika Mwanza hapa tunapigiwa sato. Walima. Walima ya pili mtu ana furaha, mtoto wa mkapasi anaweza kuita watu akapika chakula. Walima. Walima ya tatu inawezekana ni mtoto aliokatwa suna. Walima ya nne ni kuozesha mtoto. Ukimwozesha mtoto walima. Walima ya tano ni mama akizaa. Akizaa siku kadhaa anaweza mkapika chakula. Walima ya sita ni mwanamke damu yake ya nifasi ikikatika. Siku ngapi? Sasa tunaazima lugha, tunaivika koti lugha. Hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kuna aya zingine kazifunika koti. Na hadithi zingine Mtume kafunika koti. Sio unaachia maneno. Hatuwezi tukawaambia lakini mama waseme siku ile damu inakatika, mnaenda wapi? Tunakwenda kwenye damu za mama fulani zimekatika. Tumefupisha leo siku leo 40. Kazi maneno. Mambo ya kuazima, mambo ya istiara. Au tuseme mtoto amekatwa ile kitu, utasemaje sasa? Jamaa leo haiwezekani. Tumeiba tukasema suna, kuna suna kukata suna gani? Ni masuala ya kilugha. Dini haiwezi kufasiriwa kwa lugha, kwa istilaha ndio ifanye kazi. Sasa watu wa mantiki kwenye hii hadithi ukiwafuata utamwona Mtume Muhammad aliposema kullu muhdith, ameanza kullu muhdithatun bid'atu. Watu wa mantiki kullu hatuingizi kwenye irabu, unachukua ile muhdithatu bid'atu. Ile muhdithatu ni mubtada yake, bid'atu ni khabar. Sasa kilichokatazwa ni nini? Sasa watu wa mantiki wana maudhu. Maudhu ndio ile mubtada au khabari, mubtada ismu fa'ilu, hizi zinaitwa maudhu. Lakini khabari inaitwa mahmulu. Mahmulu inamtia nguvu maudhu. Lakini lengo la Mtume ameanza na maudhu, kaanza ndio kinachokataliwa. Maudhu ni nini? Muhditha. Kullu muhditha. Anachokataza Mtume ni kullu muhditha bid'ah. Kila kinacho kianzisho, ndio tafsiri nzuri. Kila kianzisho, kila kizushwacho, kizushwacho sio kianzisho. Kila kizushwacho bid'atu ni kianzisho. Kwa hiyo anachokataza Mtume ni kizu, sio kianzisho. Sasa ukija kanuni ya pili inakuja wa kullu bid'atu dalala, na kila kianzisho kilichotokana na kizusho. Ndio tafsiri, lazima uende kirefu. Ilianza nini? Ndio kana watu wa mantiki wanasema kuna zile salbi kulli au salbi juz'i, ijabatu kulli, ijabatu juz'i, ziko hivi tu. Kwa hiyo kuna kullu kullu kullu, kuna wakati kuna kullu juz'i kadhalika, kuna ile kuleta natija yake ni nini, na kaweka vyote vitatu, kullu ziko tatu, akasema kullu bid'atun, kullu muhdithatun bid'a, Kilichoanza ni muhditha, ndio hadithi. Na hata hadithi ilianza ile ikisema man ahdatha min amrina hadha fa huwa rad. Ameanza na lugha hiyo, kullu muhditha, kila kizushwacho, kinachozushwa na kinachoanzishwa ni vitu viwili tofauti. Kuanzisha, wewe unaweza kuanzisha kitu sasa hivi hapa kuanzisha. Kuzushwa ni kitu ambacho no. Kila kinachozushwa, kila kizushwacho ni kianzisho. Afu akaja sentensi ya pili, kullu bid'atu dalala, na kila kianzisho kilichotokana na kizusho dalala ni upotevu. Akaja sentensi ya tatu, natija, wa kullu dalala fi nari, na kila upotevu uliotokana na kianzisho, kianzisho kilichotokana na kizusho, fi nari, motoni. Ndio tafsiri ndefu. Ndio maana maswahaba waliweza wakaanzisha. Kuanzisha si tatizo, walianzisha. Kuanzisha sio kizusho, ndio tatizo. Kama ndugu zetu wa madhehebu mengine wanaanzisha, oh, kuna jeneza la kubeba siku ya Ali, sijui nikamekufa Hussein, nimejeneza. Hivi ni vizushasho, vimezushwa, ukivitafuta hata vipati. Anachukua jiwe na swali hivi ni vizusho, vimezushwa. Haya ndio mafundisho ya Nabii Muhammad. Sio tuko sisi hapa alafu sisi tukahesabika katika masomo ya kibid'a, tukaona kama tunafanya sisi bid'a, kwa maana wamekaa wote, watu wote hawana ilmu, hawana utambuzi, hawajui lile hili wala lile. Bali kila tunachokifanya sisi tunakifanya katika msingi kilikuwepo, kipo. Kwa nakilia, tukinakili kutoka kwenye Qur'ani, na Mungu amezungumza maulidi akasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma'animtum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Lakini kuonekana hapa haiwezekani ukaiona, kwa sababu ndio yale unaambiwa. Kuna masuala mengine yamezungumza Sheikh Ziwanda jana kwamba yanakuja kiumumi, inataja kitu kimoja lakini kuna umumi ndani ya maneno haya. Qur'ani hii kama imekuja shorthand, imekuja katika hali hiyo, ni kwamba ingekunjuliwa inakuwa ni refu na kitabu chake kingekuwa ni kikubwa sana katika ulimwengu. Ndio Mungu akasema laqad ja'akum rasul, pale min anfusikum tayari ameshatuchanganya pale. Ukianza kujisoma unapata sasa kutafuta uzazi wa Mtume Muhammad. Unaanza kwanza uzazi wako, afu ndio unaleta uzazi wa Mtume pale min anfusikum. Kila mmoja arejee sasa, angalie min anfusikum, kutokana na jinsi yenu. Unaanza kujichunga sasa, mimi nimetokana vipi? Mama na baba walikula mihogo wakashiba na karanga, mara baada ya kushiba wakakaa barazani, wakagusana gusana, walipogusana gusana vikawaka, wakaenda kuyarusha mambo yao, yakaingia. Yalipoingia mwezi mmoja miezi miwili, miezi mitatu, kitu kimeondoka. Min anfusi. Sasa kaichanganya, lakini imehadhifia ile sentensi pale ni ndefu. Ndio watu wanao wanasema laqad jaa qad tahqiqi jaa ni fi'lu madhi mabni ala al-fatha muttasil bi kafu mukhatab mabni ala al-fatha fi mahall nasb maf'ula muqaddam qabla al-fa'il, na ile mim alamatu jami rasulun fa'il muakhara anfus min jari anfusi majrur mutaalika ala al-fi'l makhdhuf bituliha, yani ingetakadiriwa ingekuwa min kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, ndio ile nilisema kutokana na mihogo mpaka kwenda huko mbele, ni vitu vya kifani. Kwa hiyo Nabii Muhammad kumueleza kwetu sisi unafata kutokana na misingi ya elimu, misingi ya kisheria na misingi tuliyofahamishwa na tukaelewa na tulifundishwa tukaelewa. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha kukesha kwa ajili yake, na hatuwezi kusikiliza fatwa za watu. Tunajua kuwa na kutoa fatwa hovyo ni hasara, na ndio Mtume anasema man afta bi ghairi ilm yal'ana kulli shay. Mtu akitoa fatwa kama hana elimu analaniwa kila kitu, analaniwa na kila kitu. Imam Malik alikuwa anaogopa, nimalizie hapo. Kisa hicho wanatufundisha mashehe. Imam Malik ogopa fatwa. Fatwa ni mbaya. Yaani ukiulizwa swali alafu wewe sio mwanachuoni Ukitoa fatwa hata kama umepatia ni motoni. Tizama hali hatari. Yaani adabu ya wanachuoni, ukijibu sema nilimsikia Samitun Sheikh Mziwanda anasema kadha. Ukisema mimi nasema kwamba hiyo ni halali, motoni. Kuna adabu simai, adabu ya kusikia. Ukitoa fatwa huna elimu, shida. Imam Malik siku moja anawaambia baadhi ya wanafunzi wake, mimi bana nisilolijua silijibu, nitajibu nalolijua. Wakajibu kwamba fai, wakasema huyu hafai, wakajiweka grupu lao, sisi tukiyapata maswali hatumuulizi huyu, tutakuwa tunajibu sisi wenyewe. Wanakaa kwenye genge la kahawa watajibu. Sasa mwenzao alipata matatizo, katongoza mwanamke huko, kamuingiza chumbani. Kwa bahati mbaya sijui kitu gani kilichotokea chumbani mle, ti wamevaana, wamemaliza, mwanaume atoki, mwanaume atoki hapa, faraji ya kiume haitoki, imenata. Allahu akbar. Huku na huku kurukuka kurukuka, kapita mwenzee rafiki yake, bwana Abubakari, amesikia anapita, Abubakari, Abubakari, bwana njoo kwanza huku, kuingia ndani. Subhana, vipi? Akasema haitoki. Ngoja niite wenzangu, wakaitana. Bwana vipi? Wa mwisho anakuja anasema sasa ushauri umesema nini? Bwana mimi tumejitahidi kutoa haitoki bwana. Haitoki. Unasemaje? Tukate. Ah, mtaniua, mtaniua, mtaniua. Mtaniua, mtaniua. Mtu mmoja akasema kamwiteni Imam Malik. Ah, huyu jamaa anasema kila swali hawezi kujibu mengine bwana. Mwiteni hivyo hivyo, mwiteni. Wakamwita. Kuingia mle ndani kawauliza, vipi mlikuwa mnataka kufanya nini? Anasema sisi tumeona mheshimiwa hapa fatwa yetu ya mwisho ilikuwa ni kukata. Mkate? Mngojeni kidogo. Akamwelekea yule mama yule. Mama, kumbuka hapa nyuma wewe. Una dhambi lolote ulifanya? Mama akakumbuka akasema naam, nilimsaliti mwanamama mwenzangu mpaka akaachika. Subhanallah. Fanya istighfar mama. Akaanza astaghfirullah, astaghfirullah. Anafanya astaghfirullah, ule mti unachomoka. Sasa fatwa ya ajabu ajabu, umeua hujaua? Umeua. Fala afu minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا رب صل على النبي محمد، صل على النبي. يا رب صل على النبي محمد. حفظ الإله كرامة لمحمد. صل على آباه الأمجاد صونا لاسمه. صل على النبي محمد. تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه.
Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.